Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Na mziki unabadilika kila siku. Kaa na nyimbo miaka mitatu minne inakuwa ishapita kwenye wakati. So ni bora ziende tu, watu wasikilize, watu wanahitaji mziki mzuri.
Kwa nini tumeita Rihanna?
Rihanna kwa sababu I do like her. Ndio maana nikatengeneza kuna wimbo unahusiana na Rihanna ndani yake. So ndio maana ikawa hivyo yani.
Yeah.
Yeah.
Unaimba sana nyimbo za mapenzi. Kwa sababu gani?
Yes. Mapenzi bro ndo yanarani dunia. Do you know that? Kwa sababu kila mtu lazima ajihusishe na swala linaitwa mapenzi. So ni ngumu sana kumgusa mtu unamwimbia kitu ambacho yani katika watu 10 kinamgusa mmoja. So zile nyimbo zinakuwa ni mara chache sana mtu unaweza ukafanya inspiration. Lakini mapenzi ukiimba katika watu 10 yanamgusa kila mmoja wapo. Mapenzi yanamgusa kila mtu. So ni bora uwape watu wengi wanachokitaka kuliko umpe mtu mmoja. Mtu mmoja unaweza kumpa lakini kwa muda maalum. Unampimia inaitwa.
Kile unachokiimba kilishakukuta?
Kilichonikuta. Kilichonikuta Rihanna, mimi nilikuwa nabandikaga kweli mapicha zake ghetto.
Bana.
Nimebandika sana mapicha zake ni.
Okay.
Mapicha yalikuwa yanajaa ukutani, so poa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimenikuta kweli.
Yeah.
Yeah.
Tunaweza tukafikiria kuimba nje na mapenzi au kwa sababu tuko kwenye mapenzi hapo hapo?
Now, unaweza kuimba lakini nimesema mapenzi yana nguvu zaidi. Kwa hiyo hata kama nitaimba kitu kingine lakini mapenzi still inaweza kuimba pia, kwa sababu ni kitu ambacho watu wanatakiwa, yani unawafariji watu wengi. Unajua mapenzi unawafariji watu wengi. Kuna watu wanaachwa, kuna watu wanapendana. So wakisikiliza wanafarijika. Yani mapenzi ni kitu muhimu sana bro. Yani katika kitu muhimu kwenye maisha, mapenzi ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo ni kitu kizuri pia kuwafariji wapenda nao, wanaoachwa, something like that.
Inachukua muda gani ukiachana na mpenzi wako kumsahau kabisa?
I see. Mi naonaga kama wiki tu. Kama wiki, hata wiki sidhani kama inafika, kwa sababu mimi huwa naamini zaidi mtu tukishaachana tumeachana. Kwa hiyo sitaki kuwa na wewe, sitaki kuwa na wewe, basi natakiwa nikufute kuanzia muda huo. Kwa hiyo sitaki kuwa na stress tena zaidi kukufikiria sana, kwa sababu tayari ishatokea. Uhalisia ni kwamba unajua mtu mpaka inafikia hatua kwamba tuachane, mmechokana. So you don't have to force. Kwa hiyo ikifikia hatua mimi tumeachana, basi inabidi nikusahau pale pale tu. Yaani unaponipa hiyo kauli kwamba tuachane, tuachane, ndo basi. Ndo kukusahau kwangu. Japo kama hamjaachana vibaya, mnaweza mkabaki kuwa marafiki, mnaweza kushare vitu vingine tofauti na mapenzi. Inawezekana. Yeah.
Ushawahi kupokea message ya ex wako na ilikufanya utabasamu?
Of course.
Kwa message gani?
I miss you.
Yeah.
Yeah.
Kwa nini utabasamu?
Unajua kuna movement kweli unazikumbuka, alafu mwisho wa siku mlipoishia mkaachana. Sasa movement kama hizo, mtu yani mmeachana alafu mtu anakutumia message kama hiyo. Kwa hiyo kuna vitu fulani kwanza vina click vya nyuma. Kwa hiyo lazima utabasamu tu, kwa sababu cha kwanza hutowaza ile I miss you yake. Utakachokiwaza ni ile matukio fulani ambayo kulikuwa na movement fulani ambazo mlikuwa mnapitia. Kwa hiyo lazima kuna kitu ambacho kitakufanya tu utabasamu. Yeah. Lakini sorry,
Lakini nini hapo?
nishasahau hata nilichokuwa nataka kuongea tena. Yeah.
Ushakuja na ex wako?
Kurudiana. Kurudiana, of course. Ishawahi kutokea.
Kitu gani kilifanya urudi?
Ishawahi kutokea ni movement, kuna vitu mtu unakuwa umezunguka, umeenda sehemu nyingine, umekutana na mazingira tofauti na mazingira ambayo ulikuwa na mimi, labda mwisho wa siku mnarudi tena kwenye urafiki deeply. Kwa hiyo inakuja kuwa tu mmoja wapo, yani mnakuja kugundua kwamba wote mko single tena. Kwa hiyo mnaamua kuanza kudate upya. So ishawahi kutokea.
Ushakusearch kunuliza?
Inatokea.
Mara ngapi?
Sometimes.
Mara ngapi?
So mara nyingi. Labda mara mbili au mara mbili ya mara mbili. Na hivyo sikuwa Tanzania, nilikuwa nje ya nchi kidogo.
Ushawahi kumwomba msamaha girlfriend wako baada ya kusex maneno?
Kwa kipindi hicho kwanza sikuwa na girlfriend, kwa hiyo sikuwa na mtu wa kumwomba samahani, lakini kama ningekuwa naye of course ningeweza kumwomba samahani labda, lakini sikuwa naye, kwa hiyo ilitokea mara mbili, lakini nilikuwa nje ya Tanzania.
Wanakuambia ni ngumu sana kwa mwanaume kutokuwa,
Kutokuoa.
yani kutokuwa na girlfriend kwa wakati wote.
Kutokuwa no. Mimi nahisi mwanamke, lakini mwanaume inawezekana, kwa sababu mimi hata sasa hivi niko single.
Bana.
Mimi hata sasa hivi niko single. Sasa unawezaje kusema? Kizz Daniel mwenyewe najua hajawahi kunitambulisha demu wake, na niko naye full time.
Bana.
Most of the time niko naye, hajawahi kunionyesha girlfriend wake. It means yuko single. Yeah, nachojua tu alikuwa na friend for the benefits. Yeah, lakini big time, muda mrefu kidogo.
Hiyo friend for the benefit inakuwaje?
Friend for the benefits, si unakuwa na rafiki ambaye labda anaweza kuwa na mahusiano yake huko, lakini kuna vitu fulani ambavyo anavimisi kutoka kwa mtu kama Kizz Daniel, so anahitaji kuvipata. Au labda anaweza akawa hahitaji kuingia kwenye mahusiano, ila anahitaji kama binadamu, ana hisia, anahitaji kuwa na mwanaume, sijui kama unanielewa. Ya hiyo. Kwa hiyo unakuta wanakutana bila sababu, kama hiyo ulivyokuwa unaniambia hapo.
Kibongobongo ipo sana kwa wasanii.
Of course ipo sana, sio kibongobongo, all of the world. Yani ni kitu cha kawaida sana, na ni kitu cha kawaida kwa sababu of course tusidanganyane kwenye mapenzi, tusidanganyane kwamba hivyo vitu havipo. Hivyo vitu ni vipo sana, kwa sababu mi naweza nikampenda msichana lakini sio for the future. Nimempenda tu niwe naye kwa muda. Au msichana anaweza akanipenda mimi lakini not for the future, anataka tu kuwa na mimi kwa muda mfupi. So ni vitu ambavyo vipo sana, sema tu watu huwaga hawaweki wazi kwamba yo, nahitaji na kuhitaji kwa muda mfupi tuwe hivi. Ni mara chache sana mtu anaweza akakwambia naomba tuwe friend for the benefits, lakini mtu haswa sisi wanaume tunapomfuata msichana huwaga hatumwambii ukweli. Yani unataka tu kupita naye kwa muda, lakini hutaki kumwambia ukweli. Unaenda unamjaza mtoto wa watu, unamwambia mimi nakupenda, nataka kukuoa, nitakuoa, nataka uwe future yangu na nini, lakini kumbe nia yako ni unataka tu kuwa naye kwa muda mfupi. Lakini hiyo pia inachangiwa na wasichana, kwa sababu msichana ukimwambia hivyo hawezi kukuelewa.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo wanaume wameona ni techniques za kuwapata, lakini ni vitu ambavyo vipo sana kwenye mahusiano, kwamba mtu mwingine anaweza akawa na boyfriend wake, akawa na girlfriend wake, lakini akawa na friend for the benefits. Yeah,
Ushawahi kumpa msichana wewe? Ushawahi kumpa msichana?
na I never do that.
Steve anafaa kuwa kiongozi?
Kiongozi wa nini? Inategemea.
Msemaji wenu wa wasanii.
Wasanii hapana, sio kweli, hafai. Anafaa kuwa kiongozi labda wa Bongo Movie. Yeah, lakini sio kwa Bongo Flava huko. Nadhani kuna watu ambao wana deserve hiyo nafasi zaidi kuliko yeye.
Kwa nini hafai?
Hafai kwa sababu hajui changamoto za mziki. Sijawahi kumsikia mimi Steve anaimba, sijawahi kumsikia mimi Steve ana deal na music producer sijui au ana organize issues zozote za mziki na nini. Yaani sijawahi kusikia. Mimi namjua kwenye Bongo Movie, sijui kwenye comedy na nini. So ukiniambia kwenye music huku kuna changamoto nyingi sana ambazo hazijui. For sure. Mimi nadhani hafai. Yeah, ni mtu ambaye mimi namkubali, nikimuona namkubali, ana logic akiwa anaongea na nini, lakini sasa sawa anaweza akawa na logic, anaongea, ni mtu mzuri, lakini sasa kuna changamoto nyingi ambazo hazijui kuhusu muziki. So nadhani kuna watu wengi ambao wana deserve hiyo nafasi tofauti na Steve.
EP yako inapatikana wapi?
Inapatikana kwenye mitandao yote, YouTube, GALAXYIKANDA, sijui digital platform zote GALAXYIKANDA inapatikana.
Kwa nini unapenda kuimba peke yako bila kushirikisha wasanii?
Naamini sana kwenye mimi. Yeah, kwa mtu collab. Producer wangu ananijua. Ni huwa tunagombana sana. Naweza nikafanya nyimbo akaniambia, ah bana, Sasa hivi itabidi tufanye collab na mtu fulani. Namwambia sawa, lakini mimi kisha tengenezwa beat pale anakuta mimi nishamaliza verse zangu zote. Nishaandika. Ah, sasa hapo inakuwaje? Namwambia ah, bana ishapita hiyo. Tutafanya next time. Kwa hiyo ananijua ni ugomvi wangu mimi na producer. Anapenda sana nifanye collab na watu, lakini mimi sijui kwa nini napenda kufanya yani huwa naona maono yangu ya kufanya mimi peke yangu zaidi. Yeah, japo itatokea kufanya collab nitafanya. So zipo pia nimefanya fanya, lakini nitafanya zaidi. Yeah.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.